Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dkt. Doto Biteko ameeleza umuhimu wa kuanzishwa kwa Bonanza la Nishati lililofanyika leo jijini Dodoma, huku akihimiza umoja na mshikamano ndani ya wizara hiyo. Dkt. Biteko ameeleza hayo jijini Dodoma kwa watumishi wa Wizara ya Nishati na taasisi zilizo chini yake walioshiriki katika michezo mbalimbali kwenye Bonanza la Nishati lililobebwa na Kaulimbiu ya Shiriki Michezo Imarisha Afya.
Pendaneni, shirikianeni. Nia yetu kubwa kwa kweli ni moja, ni kuhamasishana kutoa huduma bora zaidi kwa Watanzania kwa sababu wanatutegemea. Sekta ya nishati ni sekta muhimu kwenye uchumi wa nchi yetu, na Mheshimiwa Rais anatutegemea sisi ili tuweze kutoa huduma nzuri kwa wananchi na wananchi waone uhalali wa kodi wanazolipa na wanahudumiwa.
Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama pamoja na Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesisitiza watumishi kuwa na utaratibu na mazoea ya kufanya mazoezi ili kujenga afya njema.
Jambo hili ambalo limefanyika leo si jambo dogo. Tumeendelea kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Kiu yake ni kuona Watanzania wanakuwa na afya njema na hasa kuepukana na magonjwa yasiyoambukizwa. Magonjwa yasiyoambukiza dawa yake namba moja ni mazoezi. Na mazoezi kwa mujibu wa wataalamu huwezi ukayaanza ghafla, ni lazima ujitengenezee utaratibu. Kwa hiyo jambo lililofanywa na Wizara ya Nishati ni kuanzisha utaratibu kwa watumishi wa Tanzania wanaofanya kazi ndani ya wizara hii kuwa na mazoea ya kufanya mazoezi kama tiba ya kupambana na magonjwa yasiyoambukiza.
Mkoa wa Dodoma pia tumeendelea kutekeleza maelekezo ya viongozi ya kufanya mazoezi. Nimeona leo kupitia wizara yako wewe umeonyesha mfano kwa sababu umefanya kwa vitendo pamoja na maelekezo, lakini umefanya. Sisi mkoa wa Dodoma kila Ijumaa tunafanya mazoezi pamoja na wafanyakazi, lakini tunahimiza wananchi kufanya mazoezi kila Jumamosi ya pili ya mwezi kama ambavyo maelekezo yalikuwa yametolewa.
Kwa upande wake, Mkurugenzi wa EWURA Dr. JAMES ANDILILE amesema wizara zote ikiwa ni watoto wa serikali hiyo, serikali kama mzazi ipo makini na familia yake katika kujali afya za watoto.
Mzazi yoyote ambaye yuko makini na familia yake atajali afya ya watoto wake, kwamba ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo, kwa niaba ya wafanyakazi wote wa wizara pamoja na watumishi, tukushukuru kwa kutujali afya yetu. Tunafahamu, ndugu mgeni rasmi, kwamba afya ndiyo mtaji wa kila kitu. Afya ikiumba kidogo, hatuwezi kufanya jambo lolote.
Mmoja wa utumishi wa wizara hiyo ameeleza umuhimu wa bonanza hilo.
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini pia ulikuwa mgumu. Wapinzani wetu kwenye mchezo huo walikuwa ni TPDC na walijiandaa, lakini kikubwa ni kwamba na sisi tulijiandaa vizuri. Tulianza kutumiwa programu za mazoezi tangu tukiwa kwenye vituo vya kazi, kwa hiyo tuliweza kuvitekeleza vizuri, lakini hata baada ya kuweza kufika hapa combination ya timu ilienda kutengenezwa na hatimaye matokeo tumeenda kuyapata. Ya umuhimu wa mashindano haya ni mashirikiano ya taasisi mbalimbali ambazo ziko chini ya Wizara ya Nishati, lakini pia ni kufahamiana, lakini na zaidi ya yote ni kujenga afya kwa watumishi. Kila mwaka kutakuwa kuna bonanza la namna hii. Kwa hiyo ni umuhimu kufanya hivi ili watumishi wakaendelea kuimarisha afya, lakini pia kuendelea kushirikiana kwenye taasisi ambazo tunazifanyia kazi.
Baadhi ya michezo iliyofanyika katika bonanza hilo ni kupokezana vijiti wanaume, kupokezana vijiti wanawake, lede, karata, riadha, Kukimbia na yai, kukimbia ndani ya gunia, kukimbia na maji kwenye glasi, kupenya ndani ya pipa, mpira wa miguu, mpira wa pete, bao pamoja na karata. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, ni mimi Weru Mtaki Washindi Media.